Ni takriban siku 3 sasa video ya wimbo Ni Wewe yake Killy aliyomshirikisha Harmonize haipo YouTube baada ya kuondolewa kutokana na claim ambayo iliwasilishwa YouTube na Mkenya mmoja ambaye jina lake Ian Mutisia Munyithia. Ni pigo kubwa kwa sababu video hiyo ilikuwa inakwenda vizuri sana mpaka ilipokuwa imefikia kabla ya kuondolewa ilikuwa na zaidi ya views milioni 2. Kupitia Instagram, Killy amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na kuondolewa kwa video hii, ambapo ameandika ujumbe huu akisema: mashabiki zangu pendwa, poleni sana kwa maumivu ya kuondolewa kwa video yetu pendwa ya Ni Wewe. Hii ni moja ya changamoto tu katika kazi, japo inaumiza sana, ila hatuna budi kuwa na subira. Ni changamoto ambayo ipo nje ya uwezo wangu, ila management inashughulikia hilo na video yetu ya Ni Wewe itarudi too soon. I love you all my fans. Na katika caption akaandika, hello +254 Kenya, my Kenyan fans, do you know Ian Mutisia Munyithia? Kwa anayemfahamu awasiliane na namba hii. Akaweka namba hii ambapo anamtaka huyu jamaa ambaye amewasilisha hii claim wafanye mawasiliano naye. Hapa naona watu mbalimbali, Dayna Nyange kampa pole, da pole sana, pamoja na watu wengine ambao wamesikitika kwa kweli kwa hili lililotokea. Tusubiri tuone jitihada kama ambavyo anasema zinaendelea ili kumpata huyu jamaa ili iweze kubainika kwa nini amewasilisha copyright claim. Hilo ndo swali ambalo wengi wanataka kujua sababu ya hicho kilichotokea. Je, ni kwa sababu ya sample ya wimbo Sina Makosa au ni nini ambacho kimetokea? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.